Kubwa ni kufanya mabadiliko. Hayo ndiyo ambayo tuna kuwaambia mashabiki wetu, kwa sababu hakuna haja ya kuficha ficha. Kiwango tunachokwenda nacho hakiridhishi hata kidogo. Huwezi kupigania ubingwa kama unasuasua namna hii. Leo umeshinda, kesho umetoka sare, kesho kuta umefungwa. Huwezi. Na mbaya zaidi, huyu mpinzani ambaye tumetoka naye sisi sare amefungwa na mpinzani wetu huko nyuma, tena magoli mengi. Maana yake ni kwamba tayari hata kama tungekuwa tumetoka sare na mpinzani wetu, lakini kwa kutoka sare na huyu ambaye tumetoka naye sare kileo, tayari tumeshatengeneza gepu hapo, kwa sababu mwenzetu kamfunga, sisi tumeshindwa kumfunga. Sasa huwezi kupigania ubingwa kama anayefungwa na mpinzani wako tena anafungwa vibaya, wewe unakuja unapata naye tabu. Kwa hiyo cha kuwaambia wana Simba hakuna zaidi ya kusema kwamba tunakwenda kufanya mabadiliko. Badiliko la kwanza, lazima tuongeze watu ambao of course ni ngumu, dirisha dogo huwa ni ngumu sana kupata wachezaji kweli. Ni ngumu kwa sababu wengi bado wana mikataba yao, wengi wameshashiriki ma Champions League huko, kwa hiyo huwa ni ngumu, lakini hakuna budi, inatulazimu kufanya hivyo kama tunahitaji kuisongesha Simba, kwa sababu kwa hali ilivyo hatuwezi kwenda hivi kwa msimu ujao.
Naam, tunafahamu siku ya jana Disemba 23 kulikuwa na mambo mengi zaidi ya kuyazungumzia kuhusiana na michezo hapa nyumbani. Ligi Kuu ya NBC 2023-2024 ilikuwa imechukua nafasi yake kwa kubwa zaidi katika nyanja mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Lakini kikubwa zaidi, michezo mikubwa miwili ambayo ilichezwa ni ule wa KMC dhidi ya Simba Sports katika dimba la Azam Complex kule majira saa 10 kamili mchezo ulianza, lakini pia ulienda kutamatika kwa sare ya mabao 2-2 na kupelekea timu zote mbili kugawana alama moja moja kuongezea pale ambapo waliishia na michezo yao ya nyuma. Lakini pia kule jijini Dodoma kulikuwa na mchezo ambao umewakutanisha Tabora United dhidi ya Young Africa kutokea huko Dar es Salaam Jangwani. Namna gani ambavyo mchezo ulikuwa tafu kwa kila mmoja wao kutafuta matokeo na mwisho wa siku ulienda kutamatika kwa ushindi upande wa Young Africa kuibuka na bao moja ambalo lilifungwa na mfungaji wao kiungo Stephane Aziz Ki. Namna gani ambavyo Tabora walipambana lakini walishindwa kupata matokeo ya aina yoyote ile na kupelekea Young Africa siku ya jana kuvuna alama tatu kutoka kwa wapinzani wao hao. Mambo yalikuwa mengi zaidi ya kuzungumzwa, vitu vingi ambavyo vimeenda kuzungumzwa kulingana sasa hivi kama tunavyoweza kufahamu, ligi itaenda kusimama kwa ufupi zaidi mpaka pale mwaka utapofunguka mwingine wa 2024 mwezi wa pili, ambapo ligi ndipo itaanza kupisha ratiba za michezo mbalimbali haswa Mapinduzi Cup, lakini pia na michuano ya kimataifa ya timu ya taifa. Namna gani ambavyo tunafahamu mambo mengi ambayo yanazungumzwa huko, utani wa jadi ukizidi kuendelea, kama tunavyoweza kufahamu hakuna Simba bila Yanga, lakini pia hakuna Yanga bila Simba, na mwenzako akipata maumivu unayasikia kwa upande wako, lakini mwenzio akipoteza furaha unaisikia kwa upande wako. Hivi ndivyo ambavyo imeleta picha zaidi huko katika mitandao ya kijamii, na mara baada tu ya mchezo wa Simba Sports kutamatika na kupata sare ya mabao 2-2 kugawana alama na watoto wa Kinondoni KMC, ilipelekea watani wao Young Africa kuonesha utani mkubwa zaidi. Matani yalikuwa mengi tambo kulingana na ule mchezo wao wa mwisho wa Wydad Casablanca wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika walivyoumaliza mara baada ya kupata ushindi wa mabao mawili ambao walifungwa na mchezaji wao Willy Somba Onana. Namna gani ambavyo watu waliongeza zaidi chachu ya kutania majigambo nini yakawa mengi zaidi, na mwisho wa siku akawa wanangoja mchezo wa saa 1 kule katika dimba la Jamhuri ya Young Africa, na mwisho wa siku kuibuka na ushindi. Maneno ambayo mengi yamekuwa yakizungumzwa ni mara baada ya meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba Sports Ahmed Ally kutumia kurasa yake ya Instagram kwa kuandika baadhi ya maneno ambayo pengine yameenda kuipa matumaini mashabiki, pengine yameenda kutoa mtazamo wake ambao ameupata kulingana na kile ambacho amekiona kutoka katika kikosi chake mara baada ya kumalizika ule mchezo. Ahmed alitumia vyombo vya habari ambapo kama mara zote anazungumza namna gani ambavyo kama uongozi umefurahishwa ama umetazama mchezo wao, lakini pia anatumiaga kurasa zake za mitandao ya kijamii pia kuandika baadhi ya vitu ambavyo pengine anakiona kipi ama wana kitu gani zaidi kama klabu wanaenda kukifanya. Lakini moja posti ambayo Ahmed aliandika, alianza kusema lazima tukiri kuwa kikosi chetu kinahitaji mabadiliko makubwa mawili. Hayo ameandika Ahmed, na akaendelea akasema badiliko la kwanza ni kuongeza wachezaji wenye ubora.
Uchu na kiu ya mafanikio. Lakini pia akaendelea akasema badiliko la pili ni wachezaji waliopo waongeze ubora wao na upambanaji. Huwezi kufanikiwa kwa kuwa na matokeo ya panda shuka. Timu kubwa yenye malengo ya ubingwa lazima iwe na muendeleo wa kufanya vizuri. Lakini akaendelea akasema tuna miezi miwili ya kufanya mambo hayo mawili. Poleni wana Simba, tumeumaliza mwaka vibaya. Hayo ilikuwa ni baadhi ya maneno akimaanisha kwamba hakufurahishwa na kile ambacho kikosi kimeonyesha katika mchezo wao huo dhidi ya KMC, ya kwa maana kwamba pengine walitegemea timu kama wao kupata ushindi katika mchezo ule. Sijajua walikuwa na malengo gani zaidi ambayo walikuwa nayo pindi walipoenda kukutana na wapinzani wao hao siku ya jana. Lakini tumemwona Ahmed ameandika hapa na kusema kwamba wameumaliza mwaka vibaya. Inamaanisha nini? Yaani inamaanisha ya kwamba walikuwa na mategemeo ya kuendeleza furaha ile ambayo walimaliza nayo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca mara baada ya kuvuna ushindi, na hisi pengine alikuwa anatamani zaidi kuendelea kukiona kile ambacho kimeanza kuibuka Msimbazi mara baada ya kupita kipindi kirefu zaidi hapa kutokuwa na matokeo mazuri, kutokuwa na mwenendo mzuri katika michezo yao. Lakini alikaa kidogo Ahmed akaendelea akasema tutarejea tukiwa imara zaidi, hatupaswi kukata tamaa, nafasi ya kufanya vizuri bado tunayo, hatujafika hata nusu ya msimu. Tumpe muda mwalimu wetu Benchika na wasaidizi wake, wataturejesha makali yetu, yani watarejesha makali ya Simba Sports. Ameandika pia kutumia kurasa yake hiyo ya Instagram ya kwamba hana budi ya kumsikiliza ama kusikiliza benchi la ufundi, ya kwamba wao ndio wana maamuzi zaidi ya kujua wapi pana shida, wapi ambapo wataenda kurekebisha kwa ajili ya kufanya maboresho pindi watapoanza tena mbio za kutafuta ubingwa na mbio za kupata nafasi nzuri zaidi katika michuano mbalimbali, ili mradi waendelee kufanya vizuri. Lakini utata umekuwa mkubwa zaidi ni mara baada ya utani kushika kasi huko mitandaoni, ya kwamba yani watani nao wameamua kuja juu zaidi wakiendeleza utani wao kulingana wao walipata ushindi, walikipata kile ambacho walikuwa wanakihitaji katika mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United. Tumemwona meneja wa habari na mawasiliano pia wa klabu ya Yanga Sports Ali Shabani Kamwe ametumia pia kurasa yake ya Instagram kwa kuandika utani wake. Alitania sana, alitania sana kulingana wao wanajuana wenyewe. Tunafahamu ni watu ambao wanazungumza, ni watu ambao wana ukaribu mzuri, ni watu ambao tunawaonaga wakishirikiana katika mambo mawili matatu. Lakini pia tumeona nafasi ya utani lazima ichukue nafasi yake. Kwa kutumia pia kurasa yake ya mitandao ya kijamii, Ali Shabani Kamwe ameandika ya kwamba shida ni kwamba timu inaposhinda msemaji unajimilikisha ushindi huo, unatamba nao na kujipa kila aina ya majina kuonyesha kwamba wewe ndo kila kitu kwenye ushindi. Lakini timu inapopata matokeo mabaya unajitenga nayo, unaanza kutupa lawama hadharani kwa wachezaji kuwa hawana ubora na uchu wa kuipa timu mafanikio. Huku ni kukosa heshima, ni ubinafsi na uonyeshaji ni kwamba kiasi gani msemaji upo kwa ajili ya kuijenga jina lako na sio kuijenga taasisi yako. Na hii ni mbaya pindi interest binafsi zinapotangulia kuliko interest za timu. Jambo moja ambalo unabidi ulielewe, jambo moja ambalo inatupasa tuelewe, nyakati nzuri na mbaya ni kwa ajili ya wote. Hakuna mchezaji anayekwenda uwanjani ili apoteze mchezo. Kuwazodoa na kuwasema hadharani wachezaji wako ni kutaka kuwachonganisha na mashabiki, ni ishara pia ya kutoheshimu kazi yao. Na hata inapobidi wachezaji wakatakiwa kusemwa kwenye jukumu hilo ni mkuu wa benchi la ufundi, sio msemaji wa timu. Makocha wamekaa darasani na wakawafundishwa jinsi ya kuishi na kuwaelekeza wachezaji. Tuache wafanye kazi yao. Kuwa msemaji haimaanishi wewe unajua kila kitu. Haimaanishi una nguvu na uwezo wa kukosoa wapambanaji wako public. Tujue mipaka yetu. Kesho na kesho kutwa wachezaji wakianza kutukanwa mitandaoni na kupigwa mawe na mashabiki barabarani, tutaanza kusema kuwa tuna mashabiki wapuuzi. Kumbe upuuzi tunaoujenga kwa vinywa vyetu wenyewe. Huwezi kuonekana smart kwa kukosoa na kuwasema wachezaji hadharani ili kufurahisha kikundi cha watu wachache. Hii ni mbaya sana. Utamalizana na wachezaji kisha kesho utawakosoa viongozi wenzako na kisha utahamia kwa mashabiki, mwisho wake kuwa mbaya sana. Hii ni mbaya sana. Tubadilike. Kinachotupa umaarufu na majina makubwa mjini ni timu, sio vinywa vyetu. Tujifunze kuheshimu na kuwalinda wachezaji wetu. Mwenyekiti wa wasemaji hapa Ally Kamwe akimalizia hivyo ya kwa maana kwamba yeye ndiye mwenyekiti wa wasemaji wote Tanzania. Tumemsikia akilizungumzia hili jambo na jina hili kwa muda kidogo, ya kwamba sasa hivi anahitaji cheo hiko, ya kwamba yeye ndiyo mwenyekiti wa wasemaji wote wa vilabu mbalimbali hapa nyumbani. Hayo ndo maneno ambayo ameandika Ally Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano klabu Young Africa, mara baada ya kuisoma ile posti ambayo imeandika msemaji mwenzie wa timu pinzani Simba Sports Ahmed Ally, ya kwamba hakufurahishwa na kile ambacho amekiona kutoka katika kikosi chake mara baada ya kutamatika kwa mchezo ule wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC. Lakini tunafahamu huu unaweza ikawa ni sehemu ya utani ama inaweza ikawa ni mambo mengine zaidi, kwa vile tunavyoonaga watu hawa na tunavyofahamu Simba na Yanga siku zote hakunaga jambo zuri ambalo kila mtu litamfurahisha mwenzake. Hakuna kizuri cha Simba kikamfurahisha Yanga, lakini pia hakuna kizuri cha Yanga kikamfurahisha Simba. Bado utani siku zote utachukua nafasi yake, na kama tunavyoweza kufahamu timu hizi zote mbili zinategemeana katika kukuza na kuendeleza soka la hapa nyumbani kwa ukubwa zaidi. Comments za watu zimekuwa nyingi kwa upande wa wadau wa soka, lakini pia mashabiki wamekuwa wengi. Wengine wakasema unamsagia mwenzio kunguni, yani akimaanisha kwamba Ally Kamwe hakupaswa kumwandikia Ahmed Ally kupitia mitandao ya kijamii, bali pindi alipoona ile posti angemfuata pembeni, angemfuata binafsi, imradi amwambie kwamba ndugu yangu, hapa jambo hili si sawa, wasemaji tufanye hivi, wasemaji tunafanya hivi, yani kama namna moja ya kukumbushana. Wengine wakaandika zaidi. Hizi ni comment za baadhi ya mashabiki pamoja na wadau wa soka ambao wametoa komenti zao kupitia posti ya Ally Kamwe kupitia kurasa yake ya mitandao ya kijamii. Wakasema kiukweli Simba tuna mengi sana ya kujifunza Yanga. Huyu ni shabiki ama ni mdau wa soka ambaye amekubali ya kwamba wao Simba wana mengi ya kujifunza kutoka katika chama lao pinzani, watani wao Young Africa. Lakini mwingine akasema wewe mtu ana kichwa kama nazi changa, utegemee ataacha kuwasema wachezaji hadharani. Huu ni utani ambao huyo ameuandika. Mwingine akasema posti kama hizi umeandika kumharibia tu, hakuna kingine, ungempigia simu ingelikuwa bora zaidi, heshima au heshimu waliokutangulia. Huyu amemwambia hivyo Ally Kamwe, lakini wengi zaidi ambao wameendelea kucomment kupitia kurasa hiyo, wengine wakatumia kurasa ya Ally Kamwe kucomment baadhi ya vitu ambavyo pengine angepaswa kuvifanya kuliko kufanya kitu kama hicho. Lakini ni utani. Mimi kama tunavyoweza kufahamu, haikuchukua muda sana mara baada ya Ally kuachia posti hiyo, semaji la CAF kama anavyoweza kujitaga Ahmed Ally amerudi hewani na kuyasema haya kupitia kurasa yake Instagram ya kwamba mwanaume mmoja nimezungumza kuhusu timu yangu, tayari nimeandikiwa makala mbili, form 4 failures mbili, hata zikiungana haziwezi kuishauri degree. Hii anamaanisha nini? Sijajua, pengine labda ana yake ambayo ameagusia, lakini ni baadhi ya maneno ambayo ameyatumia hayo kuyaweka hapo kwa kiambatanisha na picha ambayo ilipiga siku ya hamasa akiungana na baadhi ya washereheshaji Misso Misondo, huku akivalia koti pamoja na kofia ile kubwa ile trend sana, ilisambaa sana mitandao ya kijamii. Ametumia kwa kuiweka hiyo, lakini pia ameandika baadhi ya maneno kama hayo kwamba mwanaume mmoja amezungumza kuhusu timu yake, lakini ameandikiwa makala mbili. Anamaanisha pengine labda hizi comment za watu pamoja na comment ya msemaji mwenzie Ally Kamwe ya kwamba hajaguswa nayo. Inaweza ikawa ni utani kwa upande wao, lakini mengi zaidi tutayafahamu. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunaendelea kukusogezea hapa. Huo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Hizi ni updates ambazo tunakupitishia kwa kila muda ambazo zinavyozidi kuendelea. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni moja tu, kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii huko YouTube kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi utakuwa wa kwanza kuyapata yale yote ya kimichezo ambayo tunakusogezea. Instagram tutafute kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Mpenja TV, kwa kutufollow basi utakuwa wa kwanza kuyapata yale yote ya kimichezo. Ulikuwa nami naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Picha safi kabisa na kupitishia Will V Trend, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.